Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Baada ya Young Africans kufanya vizuri kwenye mechi ya kuitafuta robo fainali ya kombe la TFF kwa maana ya kombe la shirikisho mbele ya Dodoma Jiji kwa kuifunga bao 2-0 na hivyo kutinga hatua ya robo fainali kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amekuja kusema jambo. Sasa kabla sijakujuza ni jambo lipi ambalo amesema, ni kwamba kama upo zako Tanzania, upo Kenya, upo Rwanda, Burundi, United States of America, upo zako Italy, Congo DR na popote pale ulipo, e bana, hii ndo Umela Media. Kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, atambua ni wazi umepitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwa kweli itasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swak Saidi, nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji popote pale ambapo unakuwa upo mpambanaji mwenzangu. Sasa bwana, kutoka ndani ya Young Africans ninayo ripoti kutokea kwa afisa habari Ali Kamwe. Yeye anapenda kujiita mwenyekiti wa wasemaji. Yeye amesema kwamba Young Africans kwa hivi sasa lengo lao lililosalia mara baada ya kuwa wametoka kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni kuhakikisha wanachukua vikombe vyote muhimu ambavyo vimebaki, na moja kati ya mashindano ambayo Young Africans wanashiriki ni pamoja na kombe la TFF ambalo hivi sasa linatambulika kama CRDB Bank Federation Cup. Na wametoka kumtwanga Dodoma Jiji bao 2-0 na hivyo wamejikatia tiketi ya kwenda kucheza hatua ya 16 bora. Lakini vile vile ameeleza kwamba wao lengo lao ni kuhakikisha pia wanatoa NBC kwa maana ya kombe la NBC Tanzania bara, kwa maana NBC Premier League. Ambapo mechi inayofuata Young Africans wanakwenda kucheza na Singida Fountain Gate kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Sasa kama Young Africans watashinda mechi hiyo, maanake watakuwa wamejitengenezea mazingira mazuri kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo Aprili 20 wanakwenda kucheza na mnyama Simba ambaye ametoka kupoteza mbele ya Mashujaa kwenye kombe la shirikisho, lakini vile vile mnyama anakwenda kucheza na Ihefu pale Singida ambao huko mtandaoni inatambulika kama Singida Black Stars. Kwa hiyo Young Africans kwa hivi sasa wao focus yao ipo kwenye hiyo michuano miwili mikubwa ambayo imesalia, na ili waweze kuichukua wanahitaji kuhakikisha kwamba wanafanya maandalizi ya kutosha kabla ya michezo ambayo inawakabili. Mwisho wa siku ni kwamba Ali Kamwe yeye anaamini kwa hivi sasa Young Africans ndio club ambayo ipo kwenye ubora mkubwa kuliko club nyingine zote kwa Tanzania. Kwa hiyo anaamini kwa plani ambazo wamezipanga, swala la kuchukua mataji yaliyosalia kwao litakuwa ni kawaida. Na mimi nasemaje? Kwa upande wa NBC kwa maana ligi kuu, bana, bado ligi ni mbichi sana ukiangalia ushindani ambao upo kati ya Simba na Yanga. Ila kama Yanga watamfunga labda Singida Big Stars, wakaja wakamfunga tena Simba, hapo shughuli itakuwa imeisha, kwa sababu watakuwa na difference kubwa sana ya points. Kwa sababu ukiangalia hivi sasa Simba anamwacha yupo nyuma ya Yanga kwa pointi zaidi ya 3. Unaona? Sasa manake ni kwamba Simba anahitaji kushinda mechi zake ili aweze kupunguza hilo gap. Kama atashinda mechi mbili akashinda anaocheza na Ihefu, akaja akashinda pia anaocheza na Yanga, basi anaweza kujirudisha kwenye mbio za ubingwa. Lakini kama atashindwa kutoboa hapo na Yanga akatwanga zote wakachukua pointi 6, hiyo, na kwa namna wanavyoonyesha kiwango hivi sasa Yanga Miguel Master Gamondi ni noma sana bwana, wanacheza mpira mzuri. Mwisho wa siku ni kwamba tusubiri tuone ni kweli maneno ya Ali Kamwe yatatimia ya kuchukua mataji yote mawili yaliyosalia hivi sasa, ama inawezekana kuna mwingine akatokea na kukitia kitumbua mchanga. Niambie mtazamaji wa Umela Media, wewe unaonaje kwenye eneo la kutolea maoni hapo, nami ujumbe wako nitausoma. Usiache pia kuniambia bwana, kama upo zako Tanzania, Arusha, upo Mwanza, upo Sumbawanga, upo wapi?
Upo zako Kenya, upo Nakuru, Nairobi, Naivasha, upo wapi upo? Kama upo zako South Africa, upo maeneo ya Johannesburg, Pretoria, au upo wapi hivyo? Kwa tujuzane hapo kwenye eneo la kutolea maoni na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi mtazamaji.